Karibu Smartdarasa. Kwa majina naitwa Eliad Godlisten Mrina, ni mimi mwalimu wako. Usisahau kulike na kusubscribe katika chaneli yetu ili kupata ujumbe kila tuwekapo video mpya. Vilevile unaweza kudownload app yetu katika Play Store ambayo ni bure kabisa. Katika kipindi kilichopita tuliangazia kuhusu kani adhesive na kani cohesive pamoja na mvutiko. Tabia hizi za maada husababisha matokeo tofauti tofauti. Mvutiko yaani elasticity huongeza urefu wa maada na kuruhusu maada kurudia katika hali yake pindi kani iondolewapo. Kwa upande mwingine, kani adhesive na kani cohesive hufanya maumbo ya madini ya zebaki na maji kutofautiana nyuso zao yawapo juu ya uso wa kioo. Lakini leo tutaangazia tabia nyingine ya maada ifahamikayo kwa jina la mvutano wa uso, yaani surface tension. Wadudu wadogo wadogo kama vile mbu na buibui huwa na uwezo wa kutembea juu ya maji. Lakini inakuwaje wadudu hawa hawazami kwenye uso wa maji? Ukweli ni kwamba molekuli za tabaka la uso wa maji huwa na kiwango kikubwa cha mvutano ambao hufanya uso huu kuwa mithili ya blanketi. Nguvu zipatikanazo katika tabaka la uso huwezesha kuhimili vitu vingine kama sindano na viwembe endapo vitawekwa polepole juu ya tabaka hilo. Mvutiko wa uso yaani surface tension ndiyo uliopelekea wanasayansi kugundua sabuni za kusafishia. Sabuni hizi hupunguza kiwango cha mvutiko wa uso wa maji na kufanya uchafu uliopo kwenye nguo au vyombo kupenya kwenye maji na kuviacha vyombo vikiwa visafi. Na inakuwaje unapochovya utambi kwenye mafuta na mara utambi wote unaloa, au unapojifuta kwa taulo kutokapo bafuni na ngozi yako kubaki kuwa kavu? Hii husababishwa na tabia ya maada ijulikanayo kama capillarity. Pindi maji au vimiminika vingine viwekwapo kwenye njia nyembamba, kani mvutano baina ya nyuso za mirija na maji hufanya maji kupanda na kuingia katika mirija hiyo. Tabia hii huwezesha mizizi ya mimea ya aina mbalimbali kusafirisha maji yaliyomo mizizini na kuyapeleka kwenye matawi na majani. Na tumefikia mwisho wa sehemu ya tatu. Katika sehemu ijayo tutajifunza kuhusu osmosis na diffusion. Usisahau kulike, kusubscribe na vilevile kama una mawazo au maoni unaweza kutuandikia katika ukurasa wetu. Pia unaweza ukaangalia video nyingine ili kujifunza zaidi. Karibu sana Smartdarasa.